ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami' al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min al khairat fi al hayat wa ba'da al mamat wa ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilih: wal fajr wa layalin ashri wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Leo tumeanza na aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipoanza na kiapo akisema wal fajr, na apo kwa huo wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajiri kuna mambo mengi ya khairi. Mwenyezi Mungu anapoapa na viumbe vyake huwa anaapa na madhumuni makubwa sana, yaani kuwaonesha wanadamu hili jambo ninaloapa nalo lina umuhimu mkubwa sana, lina faida nyingi, lina utukufu mkubwa. Yaani Mwenyezi Mungu na ukubwa wake, kuapia kitu inaonesha kile kitu pia kina mambo makubwa sana. Tukitizama wakati wa alfajiri ni ule wakati ambao karibu jua litachomoza. Hapo ndio tunasema wakati wa alfajiri. Kabla ya jua kuchomoza, hapo sasa ndio huingia alfajiri. Asubuhi asubuhi pale bado jua halijachomoza. Huo ndio wakati wa alfajiri. Mwenyezi Mungu kuapa na alfajiri kuonesha huo wakati ni wakati muhimu sana, na ni wakati tofauti na nyakati zingine zote. Khairi zote zinapatikana hapo, mambo mengi makubwa yanapatikana pale. Ndio tukasema wakati wa alfajiri, ukitaka kufaulu katika maisha yako, huo wakati wa alfajiri ukukute umeshaamka, uko macho. Kama ni maombi uombe, kama ni kazi uanze kufanya, kama ni shughuli zozote ufanye katika huo wakati. Anasema bakiru fa inna fil bukuri baraka, fanyeni mambo yenu mapema mapema, kwa sababu baraka nyingi zinapatikana wakati wa huo wa mapema alfajiri. Hapo hatuzungumzi sana kwa sababu lengo letu ni aya inayofuatia. Anasema walayali na ashir, Mwenyezi Mungu anaapa kwa masiku 10. Masiku 10 haya wanazuoni wameeleza ni 10 za huu mwezi wa Dhulhijja. Mwezi huu tuliomo sasa ni mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi ambao una hija inafanyika ndani yake katika hayo masiku 10 ya mwanzo mpaka mwisho. Siku ya 10 huwa ndio siku ya Eid, huwa ibada ya hija imekamilika. Huanza tarehe 8, 9 na 10. Kutokea 10 inakuja zile ayamu tashriq ambazo huendelea siku 2 3 mbele. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kuapa na huwa na haya masiku ni kuonesha pia masiku haya ni muhimu sana. Kuna faida nyingi zinapatikana katika haya masiku. Ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kuapa kwa alfajiri. Hatuwezi kueleza kirefu alfajiri kwa sababu madhumuni yetu ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Siku 10 za Alhijja, Al-Abbas amepokea radhiallahu anhuma, anasema Mtume SAW sallam ametuambia, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam. Anasema hakuna masiku ya mwaka mzima masiku ambayo yalo bora kushinda haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume, wala jihad fi sabilillah, hata kule kutoka kwa sababu ya kwenda kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, pia amali za siku hii ina faida kubwa kuishinda siku kama hii. Mtume akaambia, wala aljihad fi sabilillah, hata ile jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Amali nzuri zinazofanyika katika siku 10 hizi huwa haifikii thawabu kheri iliyomo katika siku 10 hizi. Akasema illa rajulun kharaja, isipokuwa tu kitu ambacho pengine kinazidi siku hizi, masiku haya 10. Rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalik, yani iwe mtu ametoka yeye na mali yake na kila alichonacho, akatoka kwenda kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, akifika kule yeye mali yake yote ikapotea kule na nafsi yake pia, akafa kule. Huyu pengine anaweza akawa amali yake ni bora kushinda amali za hizi siku 10. Lakini kutoka tu katika njia ya Mwenyezi Mungu jihad, bado siku na amali zinazofanyika katika siku 10 hizi huwa bado ni bora kushinda. Kwa hivyo inaonesha umuhimu wa hizi siku 10. Kwa nini siku 10 hizi ziwe na fadhila kubwa na khairi nyingi kama hizi ambazo tumeeleza? Kwanza pale kuna hija, na katika masiku 10 haya nguzo 5 za Kiislamu zote zimekutana katika hizi siku. Kuna kufunga, kuna kuswali, kuna kufunga, kuna kutoa zaka na kuna hija. Zote shahada ni kawaida, zote 5 zimekutana katika hizi siku 10. Baadhi ya wanazuoni wanasema hakuna katika mwaka mzima wakati haya mambo matano yamekutana kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hilo ni moja katika fadhila na umuhimu wa hizi siku 10. Na katika siku 10 hizi ibada zote ni muhimu mtu kufanya. Uswali, ufunge, ukiwa na pesa zile sadaka utoe, na ukiwa na uwezo wa kwenda hija uende. Haya yote yanapatikana katika masiku kama haya. Ndio wanazuoni wanatuambia man sama hadhihi al-ayyam, atakayefunga katika masiku haya 10, haswa ni siku 9, 10 ndio siku ya mwisho, hakuna saumu siku ya mwisho. Kwa hivyo ni masiku 9 kufunga, 10 ni kusherehekea Eid. Anasema akramahu Allahu bi asharati ashya, Mwenyezi Mungu humtukuza cheo chake akamlipa mambo 10 ambayo yote huwa na baraka naye. Anasema jambo la kwanza Mwenyezi Mungu humpa mtu kama huyu ni albaraka fi umri, hupata baraka katika umri wake. Mtu anayefunga haya masiku 9 kwa kufuatanisha, basi umri wake huwa na baraka. Mtu anaweza akawa na umri mfupi, pengine ameishi miaka 60, 70 ama miaka 50, lakini ikawa ni miaka yenye baraka. Akafanya mambo makubwa katika ulimwengu ambaye hata yeye baada ya kuondoka yale mambo yakabaki yanawanufaisha watu, kama ilmu, kusomesha kwa mfano, ama kufanya jambo ambalo yeye akiondoka litabaki liwe linawanufaisha waliobaki. Kwa hivyo umri wake utakuwa na baraka. Kuna watu wameishi umri mrefu lakini umri usiokuwa na baraka. Amekufa hana khairi amefanya, hana jambo zuri ambalo limemtangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika masiku 9 haya na 10 ya mwisho, ukijiweka katika ibada bila kujiingiza katika maasi, basi Mwenyezi Mungu anakutunuku, anakupa zawadi mambo 10. Kwanza anatia baraka katika umri wako. Wa ziyadatun fil mal, ya pili, ikiwa una mali Mwenyezi Mungu anakuzidishia ile mali yako, inaongezeka. Ya tatu, walhifdh fi iyalihi, watoto wako Mwenyezi Mungu anawahifadhi. Watoto kuhifadhika ni jambo kubwa sana. Mtu ukizaa watoto unawapenda, unataka kuishi nao kwa uzuri, unataka kila mara uwe unasikia maneno mazuri juu yao. Wengine wana watoto kila siku anaambia, bwana, mtoto wako yuko polisi ameshikwa, mtoto wako amekumbwa na jambo fulani, mtoto wako amefanya kitu fulani. Inakuwa huna amani, huna utulivu. Kwa sababu gani? Hifadhi katika watoto wako imekosekana. Kwa hivyo mtu ambaye yeye amefunga masiku haya, kwanza anapata baraka katika umri, mali yake akiwa nayo inaongezeka. Yaani ile mali kuongezeka ni wewe kuishi vizuri, kula vizuri, kila kitu kizuri unacho, na ukijitizama una akiba yako umeweka mahala. Anasema na hifdh fi iyali, kuhifadhika watoto wako, mkeo, hakuna sifa mbaya wanazosemwa, Hakuna makosa ya kukuhangaisha akili yako, pengine mtu yuko jela ukimbie, vipi utamtoa, kuna matatizo gani yamepatikana. Hayo mambo matatu. Ya nne, watakfiru lisayiati, yale makosa ambayo umefanya Mungu anakufutia kwa baraka za siku hizi ambazo umejiweka katika ibada. Jambo la tano, watadhaifu lihasanati, yale mema unayoyafanya katika siku hizi 10, basi Mwenyezi Mungu anaongeza. Ukifanya zuri moja, Mwenyezi Mungu anakulipa mazuri mengi kutokana na baraka za siku hizi ambazo tunazungumzia. Anasema na wakati wa kifo, watashilu lisakarati mautihi, wakati wa kifo Mwenyezi Mungu atafanya nyepesi kifo chako, hutokuwa na maumivu makubwa wakati wa kifo. Malakul maut anapokuja kumtoa mtu roho akiwa mtu muovu, ile roho yake huvutwa kwa mateso makubwa sana, lakini wewe kifo chako kitakuwa chepesi, hautopata sakarati. Ile sakarati ni matatizo makubwa ambayo yanakupata wakati wa kifo. Inaitwa sakarati kwa sababu humfanya mtu akaonekana ni kama mlevi pale anapoingiwa na kifo. Akili haifanyi kazi, kubabaika. Utaona mtu anapiga miguu, wengine wanapiga kelele, anaanguka, matatizo mengi. Mwenyezi Mungu anakuondoshea hiyo. Anasema wadhiyau lidhulumati qabrihi. Jambo la saba, Mwenyezi Mungu atakuletea mwangaza katika kaburi yako. Itakuwa katika kaburi yako hakuna dhiki, ni mwangaza tu ndani ya kaburi yako. Watathqilu limizani, na ile mizani wakati mema yanapimwa, mema yanapimwa na mabaya, yale mema yako yatakuwa na uzito mkubwa katika ile ratili, kuonesha wewe ni mtu unakwenda mahala pazuri, kwa sababu mema yako yalikuwa mengi kushinda maovu yako. Anasema najatu minadarakati, na wakati wa balaa Mwenyezi Mungu anakupitishia njia nzuri kabisa. Ndio katika Qurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan warzuqhu min haythu la yahtasib. Wakati shida inapotokea, pengine mafuriko, pengine ardhi kutetemeka, pengine kimbunga, anasema pale Mwenyezi Mungu kupitishia katika njia ambayo kila mtu hawezi kuamini. Yaj'al lahu makhraja, penye dhiki Mwenyezi Mungu anakutafutia njia nzuri ya kukuokoa katika jambo kama lile. Wanajatu min darakati, pale inapotokea jambo kama lile, wewe unajikuta ulisalimika kwa njia ambayo kila mtu anastaajabu. Mambo yalikuwa hivi, kimbunga kilikuwa hivi, watu wamebebwa, wametupwa, wengine wako mahospitali, wewe imekuwaje umetoka mzima mzima namna hii? Mwenyezi Mungu mwenyewe amekusailishia ili utoke katika janga hili. Kwa sababu gani? Ya kufanya khairi nyingi katika masiku haya. Anasema wasuudu min ala darajati, na Mwenyezi Mungu anainua cheo chako juu. Ikiwa ni ilmu, Mwenyezi Mungu anakuweka juu ya wanazuoni wengine. Ukiwa ni mwenye ibada, Mwenyezi Mungu anakuweka juu ya wanaofanya ibada. Yaani kila utakapokuwa, Mwenyezi Mungu anakuweka katika daraja ya juu. Wasuudu ala darajati, kupandishwa katika kile cheo chake. Ukiwa ofisini, pengine unajikuta wewe unapanda cheo, wenzako wanabaki pale. Ukiwa katika ibada, unakuta kheri yako kila mahala, Mungu anakutanguliza, anakupandisha cheo chako. Anasema hizi ni faida zinapatikana katika huu mwezi, na zinapatikana kwa yule mtu amejilazimisha kufanya ibada na kujiepusha na maasi katika haya masiku 10. Haya masiku 10, kwanza huu mwezi wa Dhulhijja ni moja katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu katika Qur'ani ni minne. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Miezi minne ni mitukufu: Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hii ni miezi mitukufu zinafuatana, na Rajab ni miezi mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, usifanye madhambi katika hii miezi. Na katika masiku 10 haya ndio zaidi usijitie katika jambo la maasi kabisa, ili uwe msafi. Anasema katika mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna siku 10, siku 10, siku 10, ni tatu. Zote Mwenyezi Mungu amezipa vyeo. Kwanza anakuambia al-ashru al-akhir min Ramadhan, Kuna zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Siku 10 za mwisho wa Ramadhani kuna Lailatul Qadr katika hizo siku 10. Kwa hivyo ni siku ambazo mtu inatakiwa uwe katika ibada na ujishughulishe na ibada. Baadhi wanasema hapo utukufu unaopatikana katika siku 10 zile za Ramadhani za mwisho ni katika usiku. Ile Lailatul Qadr inapatikana usiku. Lailatul Qadr, usiku wa wenye cheo, unapatikana katika zile siku 10. Na huo usiku mmoja ukijipata katika ibada, basi Mwenyezi Mungu anakulipa ibada ya miezi 1000. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Usiku wa Lailatul Qadr ni bora kushinda miezi 1000. Hiyo ni karibu miaka 80. Kwa hivyo ule usiku wa Lailatul, usiku wa 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, tunasema ni masiku 10, lakini sana fadhila na khairi zinapatikana kwa ule usiku. Na ya pili, al-ashru al-adha, na 10 la udhiya. 10 la udhiya baraka zinapatikana mchana. Ndio unaambiwa katika siku 10 hizi swala ile ya dhuha usiikose, kwa sababu inaswaliwa mchana. Kwa hivyo mchana wa Dhulhijja ni bora na usiku wa zile siku 10 za Ramadhani ni bora. Lakini haya masiku 10 ya kwanza ni bora, masiku 10 haya Dhulhijja ni bora. Katika Ramadhani usiku wake, katika Dhulhijja ni mchana wake. Kwa hivyo mchana lazima ujiweke katika ibada kubwa sana, kuleta takbira, kuleta tasbih, kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya mambo ya khairi, kutoa sadaka, kuwakumbuka wanyonge, kuonesha unatafuta khairi nyingi katika huu mwezi. Kila jambo la khairi lifanye sana katika hii. Anasema na katika hizi siku 10 kule kuna Lailatul Qadr usiku, na hapa katika hii 10 la Udhiya ya Dhulhijja, hapa lima fihi min yaumi tarwiya, kuna siku inaitwa yauma tarwiya. Hiyo siku yaumu tarwiya ndio siku hija inaanza. Watu wanatoka Maka wanakwenda Mina, watoke Mina wakija Arafa, yaumu tarwiya. Wakifika Arafa ni siku hiyo, siku ya 9 wanakuwa, alafu siku ya 10 ndio katika siku ya Eid. Kwa hivyo unakuta kuna yaumu tarwiya, hija inaanza siku hiyo. Alafu kuna Arafa. Mtume anasema alhaju Arafa. Arafa hiyo ndio nguzo kubwa ya hija. Alafu kuna hiyo Eid, yaum al-Eid, siku ya kuchinja. Kule kuchinja tumeeleza katika masomo mengi ambayo tumeyapitia inatokana na nini. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimuamrisha kuchinja mtoto wake. Ilimwijia ndoto ya kumuonesha amchinje mtoto wake. Alipoamka asubuhi akamuita kijana wake Ismail, kijana ambaye alimzaa akiwa ni mtu mzima, umri umepita. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa Ismail katika umri mkubwa nikiwa mzee, nikampata Ismail na nikampata pia na Ishaq. Huyu mtoto aliopatikana wakati Nabii Ibrahim karibu miaka 80 na zaidi kule, Mwenyezi Mungu anamwambia mchinje. Akaamka. Ndoto ya mitume huwa ni wahi, huwa ni nini tuseme ni ufunuo. Ndoto ya mitume huwa ni ufunuo, revelation. Kwa hivyo aliona katika usingizi kuwa anamchinja, akajua hii ni amri na ni ufunuo Mwenyezi Mungu amenifunulia. Akamuita kijana wake akamwambia, inni raaitu fil manami anni adhbahuka, mimi nimeona kuwa ninakuchinja. Na sisi mitume tunachoona katika usingizi huwa ni amri Mungu ametuamrisha. Fandhur madha tara, unasemaje, rai yako nini? Tizama hapo. Mtoto akamwambia ifal ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa. Alipotaka kumchinja, ndio kisa kinaeleweka na kila mtu. Aliletewa kondoo kutoka peponi akachinja. Kwa hivyo sisi tunaambiwa tumchinje kondoo siku ya Eid. Kwa hivyo unakuta katika hizi siku 10 za Dhulhijja kuna yaumu tarwiya, siku haji inaanza. Kuna yauma Arafa, kusimama katika Arafa. Kusimama katika Arafa, usiposimama katika Arafa hija yako haijakamilika.
Una hija, urudie mwaka mwingine. Na kuchinja, tunaambiwa sisi ambao hatujaenda hija tuchinje, kutekeleza namna alivyofanya Nabii Ibrahim. Aliamrishwa amchinje mtoto. Sisi hatujaambiwa tuchinje watoto, tuchinje kondoo mzuri mnene ambaye ikawa tumeamrishwa jambo kama hili. Kwa hivyo hiyo siku ya kuchinja ndio siku ya Eid. Hayo ni masiku matatu makubwa kabisa, na hiyo ndio siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokelewa, anasema inna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yubahi malaikatahu fayaqulu, anafurahi, anaambia malaika, angalieni, undhuru ila ibadi haithu jau, namna walivyokuja katika uwanja kama huu wamekuja wamejitokeza siku ya Eid, watu wanaleta takbir, wanamtaja Mwenyezi Mungu. Hija kule watu wako Araf, wako Mina, wanachinja, watu wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kelele. Basi uambie malaika, tizameni jambo kama hili. Haithu jau min kulli fajin amiq, watu wametoka katika sehemu za ndani ndani kule, shaghsan, wakiwa ni nywele zimechanika, yani kwa sababu ya safari, uchafu, wana vumbi limewaenea. Ishhadu, tizameni nyinyi wenyewe muone, anawaambia malaika. Liyashhadu manafia lahum, wanakuja ili wapate manufaa yao katika yale nilioahidi. Anasema ishhadu ya malaikati inni qad ghafartu lahum, shuhudilieni enyi malaika wangu, mimi nimeshawasamehe wote. Hilo ni kumi la Dhulhijja na kumi la Ramadhani, na kumi lingine la tatu ni hiyo Muharram, ambayo ndio mwanzo mwezi wa Muharram, ndio mwaka unaanza na mwezi wa Muharram, na kuna siku 10. Siku 10 hizo pia baraka inayopatikana ndani ni ile yaumu Ashura, siku ya Ashura. Kwa hivyo haya ni masiku ya ibada, ni masiku yenye kheri. Na ukifuata Dhulhijja, kila siku moja ina mazia yake, ina sifa yake ambayo ni kando na mambo mengine. Ndio wanazuoni wanasema mtu atakayesema mimi ninaweka nadhiri kufunga siku bora ya masiku, unaambiwa lau qala rajulun lillahi an asum afdal al-ayyam, ninaweka nadhiri ya kufunga siku ambayo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu, fi sanati, katika huu mwaka, basi anaambiwa siku hiyo ikiwa sio Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni faradhi, hiyo siku lazima aitafutie katika Dhulhijja ndio aifunge. Kwa haya inshallah, nadhani tumetunuku na sisi kueleza baraka za siku kama hizi, na tunahimiza watu watafute kheri katika baraka, katika siku kama hizi, ili na wao Mwenyezi Mungu awape yale amewapa watu wake wema inshallah. Mwenyezi Mungu kwa haya atie tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.